Kuna watu wangapi leo kwenye hii dunia unawaambia naomba unifundishe kutengeneza hicho kitu unachotengeneza? Wewe unafikiri kwa nini Afrika hatuna mambo yanayoendelea mbele? Ni kwa sababu wenye viwanda walioko Ulaya, hayo ndo maisha yao. Kwa hiyo wakitoa siri za viwanda vyao vinavyotengenezwa, vinavyooperate, Waafrika hawatoweza kwenda kufanyaje? Kuchukua kwao. Kwa hiyo viwanda vyote unakuta viko Ulaya, mashine kubwa zile ziko Ulaya, na ili Afrika izipate sijui itatumia miaka mingapi kuja kuzipata, kwa sababu hiyo ndo siri yao. Wakikupa wewe hiyo mashine, wakikufundisha namna ya kutengeneza, utanunua wapi? Utanunua wapi? Wewe unafikiri hamna chanjo unayoweza kupewa wewe, mbu hata akikung'ata usiumwe? Ipo chanjo, mimi naamini ipo chanjo. King'atwa, yani ipo chanjo ukichomwa wewe hata mbwa akikung'ata hapa juu huumwi, hiyo chanjo ipo, lakini hawawezi kuitoa. Wewe ng'atwa tu ili unywe dawa, kwa sababu lazima kule kiwanda kichapishe dawa ya malaria unywe ili hela iingie. Na maanisha maisha ni siri.
Yes.
Wewe huwezi kujua nchi inaongozwaje, inaendeshwaje, ni siri. Tutabaki tunaropoka huku lakini tungejua siri maybe tusingeropoka, maybe tungeacha, jamani, hebu iendesheni tu hiyo nchi hivyo hivyo, kwa sababu huwezi ukajua nini kiko behind.
Egan TV, the land of testimony.